Miaka 10. Hebu tumsikilize Bwana Engelbert Moyo, mwenyekiti wa TASO Taifa, akitoa salamu zake kwa siku hii ya leo.
Lindi na Mtwara oye! Jamani, TASO oye! Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa manaibu mawaziri, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, na ndugu washiriki wote wa maonyesho ya kilimo na mifugo, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, awali ya yote, kwa niaba ya TASO napenda nichukue fursa hii ya kukushukuru sana kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi wa sherehe hii ambayo ni kilele cha sherehe ya maonyesho ya kilimo ya Nane Nane kitaifa. Na sherehe hizi, Mheshimiwa Rais, zimefanyika hapa Ngongo kwa muda wa wiki moja na yalifunguliwa rasmi tarehe mosi mwezi wa 8 mwaka huu. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii ya tunakushukuru sana kwa kushiriki kwako katika sherehe hizi kila mwaka tangu mwaka 2006 uliposhiriki pale Themi Arusha, kanda ya kaskazini. Unakumbuka Mheshimiwa Rais, ulikuja pale Arusha ukaungana nasi katika kushiriki sherehe hizi kitaifa pale Arusha. Kwa hiyo tangu mwaka ule 2006 hadi leo kila mwaka ulikuwa unashiriki nasi, na kwa niaba ya wenzangu tunakushukuru sana. Kwa muda wa miaka hii yote ambayo umeshiriki, pamoja na mambo mengine, umewekeza na kusisitiza sana kuwa washiriki wa maonyesho haya waonyeshe teknolojia sahihi yenye tija na inayotekelezeka na walengwa wote. Kwa kweli ulikuwa unasisitiza sana kwa muda wote kwamba wanaoonyesha katika viwanja hivi wawe wanaonyesha teknolojia ambayo walengwa wanaweza kuzitumia. Na kwa kweli tunashukuru kwa kuambia na kufahamisha kwamba msisitizo wa maelekezo yako yametekelezwa na walengi wengi wamezitumia teknolojia hizo. Pamoja na wakulima wengi, napenda tu nikufahamishe Mheshimiwa Rais, baadhi ya wale ambao wamechukua elimu au teknolojia za Nane Nane ni baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa mkoa wa Lindi. Kwa kweli wiki mzima alikuwa anatufundisha kilimo, ufugaji, lakini yeye amesema teknolojia hiyo zote amezipata katika maonyesho ya Nane Nane. Tunamshukuru sana sana sana. Mheshimiwa Rais, huu ni mwaka wa 22 tangu serikali ilipoamua rasmi kuadhimisha sherehe na maonyesho ya kilimo ya Nane Nane tangu mwaka 1993 zilipoadhimisha mara ya kwanza jijini Mbeya. Mheshimiwa Rais, aidha mwaka huu pia sherehe na maonyesho haya yanatekelezwa katika ngazi ya kanda, zinaendelea kufanyika huko Arusha kanda ya kaskazini, Morogoro kanda ya mashariki, Mbeya kanda ya nyanda za juu kusini, Dodoma kanda ya kati na Mwanza kanda ya ziwa Victoria. Kwa kanda ya kusini, huu ni mwaka wa pili mfululizo sherehe hizi kitaifa kufanyika hapa Ngongo. Mheshimiwa Rais, kama ulivyoelezwa kwa kifupi sana pale tulipokuwa tumekukaribisha, uwanja huu wa Ngongo una ukubwa wa eka 260 au hekta 130, lakini kati ya hizo ni hekta 45 ambazo zimeendelezwa kwa kujenga mabanda na baadhi ya miundombinu kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Lindi zimeanza kuboreshwa, hasa usambazaji wa maji na umeme. Lakini tuna tatizo kubwa sana la barabara za uwanja huu, na lengo letu ni kuziboresha barabara hizi ili ziweze zinakuwa katika hali ya kuzuia vumbi, na kama utakapoona wakati tunakupitisha kwenye mabanda, kwa kweli zinahitaji uboreshaji wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais, idadi ya washiriki wa mwaka huu, mwaka jana walikuwa kama 170 wa maonyesho, na mwaka huu tunakaribia kufika kama waonyeshaji 200. Kwa hiyo tunazidi kuongezeka katika ushiriki. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais, lengo kubwa la maonyesho haya ya kilimo ya Nane Nane ni kutoa mafunzo kwa walengwa ambao ni wakulima, wafugaji, wavuvi, wafugaji nyuki wanaozalisha asali, kwa ajili ya bidhaa zao. Kwa hiyo imesisitizwa sana kuwa sherehe hizi za maonyesho ya kilimo na za Nane Nane ziwe za kudumu na ziendelee kufanyika kila mwaka katika ngazi yote, kikanda na kitaifa. Na kama unafahamu, sherehe hizi za Nane Nane zinatoa fursa ya kuwatukuza na kuwashukuru wakulima, wafugaji na wavuvi kwa mchango wao wanaotoa na wa kuendeleza nchi yetu. Mheshimiwa Rais, lazima tukufahamishe, tulipata tetesi kwamba eti kwa kupunguza gharama sherehe za Nane Nane labda zitazame upya, labda tufanye baada ya miaka miwili mitatu au mitano. Kwa kweli tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, Nane Nane msiguse, ifanyike kila mwaka, au sio?